Nisaidieni tuungane. Na kama basi kuna mtu hawezi kuungana, kama mtu hawezi kuungana, basi atafute namna nyingine kuliko chama kianguke kwa sababu hawezi kusameheana. Kusameheana hakuna ada ya kusameheana. Kusameheana hakuna kwamba sasa tunataka kusameheana basi tulipe 50,000 50,000. Ni bure. Ni kuamua kuanza upya. Lakini naamini kwa sababu tunakipenda chama, nadhani mtakuwa mnanielewa kwamba kuna kila haja sasa ya kuanza upya. Tuungane ili tuijenge Ilemela yetu iliyo imara. Nimekabidhiwa matawi na kata hapa zote nyingi hazina ofisi. Matawi yetu mengi hayana ofisi. Hatuwezi tukafanikiwa kujenga hayo matawi kama hatuwezi kuungana. Hatuwezi kujenga ofisi za kata kama hatuwezi kuungana. Lakini tukiungana, kazi hiyo itakuwa nyepesi kwangu. Naombeni sana ushirikiano wenu. Niwapongeze wote ambao mmekuja katika mkutano huu, lakini niwashukuru wageni wetu ambao tumewaalika kwa ajili ya mkutano huu. Asanteni sana kwa kuwepo nasi. Tumefanya uchaguzi mzuri, uchaguzi ulio wazi, na ninaamini kabisa kwamba imekuwa historia mpya kwa Ilemela, kwamba uchaguzi ambao kama ndugu zangu walivyosema kwamba kuna kila haja sasa ya kuungana pamoja na kuweza kuijenga Ilemela hii. Niwahakikishie jambo moja. Nimekabidhiwa hivi vitu na mwenyekiti, mkiwemo nyie viongozi. Kazi yangu moja kubwa ni kuwalinda viongozi wangu. Nitawalinda madiwani wangu kwa nguvu zangu zote. Nitawalinda wenye viti, makatibu kuanzia chini kwa nguvu zangu zote. Nitamlinda mbunge wangu kwa nguvu zangu zote. Nitawalinda wote wote. Mimi ni kiongozi wao, sitapendelea na wala hakuna mtu wa kuniambia mlinde huyu mwache huyu. Kazi yangu nimepewa ni kulinda Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela. Ninawaomba sana tuache mambo ambayo tunaona yatakigawa chama au yataleta uharibifu kwa chama chetu. Hiki chama kimejengwa kwa nguvu nyingi mpaka kimefika hapa. Nimshukuru sana mwenyekiti mstaafu, amefanya kazi kubwa sana.
Ndugu mwenyekiti, mimi kwanza awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Yeye ndiye ametoa kibali leo cha mimi kuwepo mahali hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yetu sote na kwa ajili ya chama chetu. Lakini pamoja na hilo, ndugu mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri kuu, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya wilaya mpaka mkoa, ambao mchakato huu umepita mikononi pao, kwa maana ya kwamba wameendelea kuwa na mchakato mkubwa wa kupitia fomu moja moja, na hatimaye wakaona sisi sasa turudi, na hatimaye nyinyi wajumbe wa halmashauri kuu leo mmeridhia mimi nibaki peke yangu katika majukumu haya mapya ya katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela. Nawashukuruni sana viongozi wetu. Lakini ndugu mwenyekiti, niwashukuru tena na tena wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya ya Ilemela wote kwa namba yenu, wale ambao tupo hapa na wale ambao hawakupata nafasi ya kujumuika nasi ili kuchukua maamuzi haya, maamuzi thabiti kwa maana ya kula nilizopata, lakini pia walizopata wenzangu, ndugu zangu, mimi nahesabu hizo zote ni za kwangu, kwa sababu nimekabidhiwa majukumu makubwa ya kuendelea kupambana kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, mwisho naomba niwaahidi, nikuahidi wewe, niwaahidi nyinyi viongozi wangu, niwaahidi wajumbe na wana CCM wote, gari limewaka, Kazungu naingia kazini. Kama nilivyosema hapo awali, ibara ya 84 fungu A mpaka F limeeleza majukumu ya mwenezi. Nitaendelea kuisemea serikali yetu katika utekelezaji wa ilani yetu. Miradi mingi inayofanyika huko ni lazima hiyo tuisemee, na hayo ni moja ya majukumu ya mwenezi, na hilo naliweza, hilo nitalitetea kwa nguvu zangu zote. Lakini kama hiyo haitoshi, nitaendelea kushirikiana ninyi. Naomba mnishauri, mimi bado ni kijana wenu na wahakikisha katu siwezi kubadilika. Mara baada ya kusema hayo, nakushukuru sana mwenyekiti na washukuruni sana wajumbe. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atuongoze. 2024 2025 ni iye na iye na CCM oye!
Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kwenda kuisimamia serikali ili iweze kwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi, na hasa ndio iko kikatiba, sababu ndio kazi ambayo imeainishwa kwenye Chama cha Mapinduzi, kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na washauri wa viongozi ambao wamechaguliwa, cha kwanza wasome, waelewe majukumu yao ili wajue nini ambacho wanaenda kukifanya mbele yake. Cha pili, wawe na mshikamano, wawe na umoja, kwa maana ya kwamba umoja ukiwepo basi kila kitu kinawezekana. Lakini cha tatu, katika wagombea viongozi wetu ambao wamechaguliwa leo, tuangalie mwelekeo, maono ya mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu anatekeleza ilani kikamilifu. Sasa hawa waliochaguliwa lazima wafate zile nyayo, lazima wakafanye kile ambacho wanakifanya katika eneo ambalo wameweza kukabidhiwa, ili mradi tu kuona ilani ya uchaguzi imetekelezwa, lakini shida za wananchi na wanachama zinaenda kusikilizwa ili kuiweka Ilemela ikae safi na salama na maendeleo yaonekane kwa ufasaha. Kama mtendaji mkuu wa chama, baada ya kufanya uchaguzi wa ngazi ya kata na leo tumefanya uchaguzi wa ngazi ya wilaya, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunaenda kukifanya ni kwenda kuandaa mafunzo ya kuwajenga viongozi wetu waliochaguliwa ili kila mmoja ajue yeye ni nani, mipaka yake ni ipi, ili asiweze kuingiliana na mtu mwingine. Kwa tumejipanga hivyo. Tukishakamilisha kufanya mafunzo, tunaenda sasa kwenda kutekeleza mpango kazi wetu. Leo ni mwezi wa 10, tuna mpango kazi wa kuendelea kukamilisha ofisi yetu ambayo imebaki kidogo, lakini tumejipanga vizuri kwa ajili ya kwenda kufanya uwekezaji mkubwa ili Ilemela iweze kuwa na mapato makubwa sana, lakini kwenda kuisimamia serikali ili iweze kutekeleza ilani kikamilifu.